Sawa, sasa hapa tuko sawa sawa. Leo kama hapo nilivyosema kwamba tunataka tujifunze au nataka niwaelekeze mbinu za kufanikiwa kwa haraka katika mwaka 2025. Kwa hiyo katika somo la leo tutajifunza namna jinsi ya kutumia muda mfupi sana kuweza kupata mafanikio, kwa sababu kama ambavyo tunajua kwamba forex ni aina ya biashara ambayo ina it take times, yani mpaka mtu kuja kupata mafanikio hasa. Umeona, lakini katika watu wengi sana ambao wamefanya hii biashara, wengi watakwambia kwamba wamechukua miaka 2 3 mpaka kuja kuelewa, wengine miaka 4 5, inategemea, kila mtu ana story yake tofauti, lakini all in all ni kwamba hii ni biashara ambayo huwezi, yani sio ya muda mfupi, ni biashara ya muda mrefu. Sasa leo nataka ni break down kwako vitu vya msingi sana au vitu vya muhimu ambavyo kama ukivizingatia sasa hivi vitakurahisishia wewe kuweza kuielewa au uweze kutumia muda mfupi sana kuweza kuielewa hii biashara ya forex ambayo of course mimi mwenyewe nakubali kwamba ni biashara complicated, lakini kuna namna ukifata mtiririko fulani inaweza ikakurahisishia na ikafanya safari yako ikawa sio ngumu au sio ya kuchukua muda mrefu kwa kiasi hicho. Sasa kwanza kabisa kitu cha kwanza ambacho nataka nikizungumzie ni kwamba tupo mwishoni mwa mwaka 2024 tunaingia mwaka 2025 na mwaka 2025 ni mwaka wa masoko ya kimataifa, kwa sababu ni mwaka ambao masoko mengi ya kimataifa yataenda viral sana kutokana na sababu nyingi sana duniani ambazo zinaendelea. Kwa hiyo masoko yote ya forex, labda masoko ya stock, masoko ya cryptocurrency yote tunavyoanza mwaka mpya wa 2025 kama tutakuwa hai yataenda viral kutokana na sababu nyingi ambazo zimeshajionyesha mpaka hivi sasa na zinaendelea kujionyesha. Kwa hiyo na lengo la kujifunza au lengo la mimi kutengeneza hii video ni tujifunze ni namna gani tunaweza kama bado hatujaelewa hizi biashara za masoko ya kimataifa tuweze kuzielewa ndani ya muda mfupi ili tuweze kutake advantage au tuweze kupata hizo profit ambazo zitapatikana kwa mwaka wa 2025 utakapoanza. So kitu cha kwanza kabisa ambacho tunasema kwamba kipo kwenye listi yetu hapa ambacho unatakiwa uelewe, kwanza ni education. Huo ndo msingi wa kila kitu, lakini education tuandike au tuseme trading education, sababu hii ndo foundation yetu. Na hichi ndo kitu cha kwanza tunapozungumzia masoko ya kimataifa, iwe ni forex, iwe ni crypto, iwe ni stock au commodities. Education, elimu ya trading ndo kitu cha kwanza kabisa ambacho kinatakiwa uwe aware, ujue kwamba unatakiwa uwe na elimu ya trading, kwa sababu huwezi kufanya trading kwa kubahatisha. Umeona? Kwa hapa tupo katika kuangalia ni namna gani utaifanya sasa hii elimu ya trading utajifunza kwa muda mfupi bila kutumia muda mrefu sana na still ukaielewa biashara ya forex namna inavyofanya kazi na kuelewa namna jinsi ya kutengeneza faida kwenye haya masoko ya kimataifa. Kwa hiyo education itakuwepo bado, lakini tutaangalia sasa mbinu gani ambazo tunaweza tukazitumia zikafanya hii elimu ya trading tukaifahamu ndani ya muda mfupi, badala ya kutumia labda miaka 2 kujifunza tu trading, tutumie muda mfupi sana, ikiwezekana miezi 2 au mwezi mmoja, na tuweze kuelewa sawa sawa na mtu ambaye ametumia muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo trading education hatuwezi kuescape, yani hakuna namna ambayo tunaweza tukaescape elimu ya trading. Kama tunataka kufanya trading, elimu ya trading ndio kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tuwe nacho kabla ya vyote vingine hivi vinakuwa pembeni, lakini maarifa kwanza ya kufanya biashara ndio kitu cha msingi, kwa sababu kama ambavyo tunajua biashara yetu tunafanya pamoja na mabenki na institution nyingine kubwa duniani. Kwa hiyo tusipokuwa na maarifa ni sawasawa tunaenda sehemu bila ramani, na hivyo ni rahisi kupotea. Kwa hiyo namna sasa jinsi ya kuweza kujifunza biashara ya forex trading na kutumia muda mfupi kuweza kuielewa hii biashara. Kwanza kabisa ili tuweze kuelewa namna gani tunaweza tukafanya tukajifunza forex kwa muda mfupi, lazima tuelewe ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tujifunze kwenye hiyo biashara ya forex. Umeona, kwenye forex mara zote huwa tunasema kwamba soko la forex linaendeshwa na kitu kikubwa, demand and supply. Yani hiyo popote pale utakapoenda, demand na supply ndio inayosababisha sio tu forex, hayo masoko yote, commodity, stock na pamoja na crypto, zote ni sababu inayosababisha bei zipande au zishuke ni forces za demand na supply. Lakini sasa nyuma ya demand na supply ndo kuna mambo mengi, kuna force nyingi, kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea price inaweza ikapanda au ikashuka, kwa sababu wewe kama trader unatakiwa uidentify ni wakati gani price itapanda, ni wakati gani price itashuka. Hapo ndo unapotengeneza faida. Umeona? Sasa ili ujue kwamba ni wakati gani price itapanda na ni wakati gani price itashuka, lazima ujue forces zinazosababisha price ipande au ishuke ni vitu gani. Umeona? Hayo ndo maarifa yenye ya trading. Sasa katika hivyo vitu vinavyosababisha price ipande ama price ishuke, kitu kikubwa ambacho kimesimama ni demand na supply, lakini nyuma ya demand na supply kuna force nyingi ambazo zinapelekea kunakuwa na demand, kwa sababu demand kama demand ni ile hali ya uhitaji au yani tunasema kwamba watu wana demand kitu fulani, watu wanakihitaji kitu, kinakuwa kina soko, kinatafutwa. Na supply ni ile hali ya tunasema kwamba kitu kinapatikana au usambazaji wa bidhaa fulani inapatikana, sio? Unanielewa? Kwa hiyo demand na supply ndio imeshikilia kwanza, hicho ndio uelewe. Demand na supply ndo factor kubwa inayopelekea masoko yapande au yashuke kwa nyakati tofauti tofauti, lakini demand na supply chini yake sasa au ndani yake ndo kuna forces hizo ambazo zinapelekea kunakuwa na demand. Kwa mfano ikitokea kitu kama labda benki kuu imeshusha interest rate, interest rate ikishushwa, maana yake ile currency ya ile nchi inakuwa inaongezeka, thamani yake inaongezeka kwa sababu watu wengi wanakuwa wana uwezo wa kukopa kwa sababu interest rate ipo chini, ni tofauti na interest rate ikiwa juu. Kwa kama interest rate ikiwa chini huwa inapelekea supply, kwa sababu watu yani hela inakuwa inapatikana kwa wingi na watu wengi wanakuwa wana uwezo wa kwenda kukopa na kufanya mambo mengine ya kibiashara. Lakini tunaweza tukasema tena sababu nyingine labda inaweza ikatokea, let's say labda vita katika nchi fulani. Ikitokea vita inaweza ikasababisha labda demand ya kitu fulani kikawa kinahitajika sana kutokana na mazingira yenyewe ya jinsi yalivyo. Au unaweza tukasema labda kuna sababu nyingine ambazo zinaweza zikapelekea labda CPI, Consumer Price Index, au employment, labda watu wengi wameajiriwa au watu wengi wamekosa ajira. Watu wengi wakikosa ajira, hiyo ni mbaya kwa currency ya nchi fulani, kwa sababu lazima itashuka thamani, kwa sababu watu wakiajiriwa wengi ndo wanafanya purchase na wanafanya mzunguko wa pesa na pesa inazunguka na hivyo currency hiyo inapanda thamani. Lakini watu wengi wakikosa ajira, maana yake tuna anticipate kwamba hiyo currency itashuka thamani, kwa sababu watu wengi wamekosa ajira, watu ambao wao ndo wanaotakiwa kuizungusha pesa kwenye nchi au kwenye mambo ya biashara, na hivyo pesa izunguke. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu kwa mfano hapo hapo watu hao wakikosa ajira, maanake hiyo ni sababu sasa ambayo inapelekea watu wengi wamekosa ajira. Maanake tunasema kwamba okay, kama watu wengi wamekosa ajira, maanake ni kwamba watu hiyo currency, sisi matrader tunaamini kwamba hiyo currency itaenda kushuka, itaenda kushuka thamani. Kwa kama itaenda kushuka thamani, tunaenda kusupply, tunaenda kuuza hiyo, yani hayo mazingira automatically yanakuwa yametengeneza supply. Unaona, tunavyoenda kuuza, tunakimbia sokoni, tunaenda tunauza, tunasell, maanake hiyo ndo supply, tunauza kwa wingi. Lakini ikitokea watu wengi wameajiriwa, kwa mfano tumeona kwamba watu wengi wameajiriwa labda katika nchi fulani, labda Marekani kwa mfano, tunaamini kwamba okay, US dollar itaenda kupanda thamani, maanake tunakimbia tunaenda kubuy, maanake hilo tukio la watu wengi kuajiriwa limetengeneza demand, automatically limetengeneza demand. Kwa hiyo always weka kwenye mind kwamba demand na supply ndio kitu kinachosababisha price ipande au price ishuke, na demand na supply inasababishwa na factors nyingi ambazo sasa hizo ndo unaweza ukachukua muda mrefu sana kuzisoma na kuzielewa. Umeona, lakini ili kuifanya iwe rahisi sana na usiumize kichwa, usipoteze muda mrefu sana, ni kwamba hapa uwaga tunakuwa tuna mbinu ambazo tumezicategorize kwenye sekta mbili. Tuna mbinu ambazo zinaitwa fundamental methods na tuna mbinu ambazo zinaitwa technical methods. Hizi sasa ndo mbinu kubwa ambazo tunazitumia kwenye haya masoko kuweza kugundua ni wakati gani tutapata demand na wakati gani tutapata supply. Ni mbinu za fundamental au mbinu za technical.
Hizo ndo zinazotusaidia sisi kuweza kujua ni wakati gani bei itapanda, ni wakati gani bei itashuka, au ni wakati gani tutapata supply, au ni wakati gani kutakuwa kuna demand. Ni kwa kutumia hizo mbinu mbili ndo zinaweza zikatusaidia. Sasa katika hizi mbinu mbili, mara nyingi sana traders wengi wamebase kwenye hii mbinu ya technical methods. Kwanza ngoja nikueleweshe hizi mbinu mbili utofauti wake, alafu nikwambie namna gani unaweza tukaziminya ukajifunza kwa kutumia muda mfupi bila kupoteza muda, kwa sababu hapa kwenye hizi mbinu sasa ndo ukisikia mtu anakwambia nimetumia miaka 4 kuisoma forex, maana yake ni fundamental pamoja na technical. Ndo inachukua muda mrefu kuzielewa, kwa sababu ndani ya hivi vitu kuna mambo mengi sana. Yaani ndo kuna mbinu hizo ambazo watu wanazitumia kufanya speculation kwenye masoko. Umeona kama fundamental, tuanze moja kwa moja na fundamental. Fundamental ni mbinu ambazo zinatumiwa kuweza kugundua kwamba je, price itapanda ama je, price itashuka ama je, price haitopanda wala haitoshuka, itakuwa tu ina range au itakuwa inafanya sehemu fulani. Hizi ni mbinu ambazo tunasema kwamba, nataka kusema news, lakini bado sio sehemu sahihi, isipokuwa news ni sehemu ya fundamental, lakini fundamental inaenda zaidi ya news. Umeona, fundamental tunasema ni taarifa mbalimbali za kiuchumi au tunasema ule muhtasari wenyewe wa kiuchumi au ile forecast ya kiuchumi, kwamba habari mbalimbali au taarifa mbalimbali za kiuchumi, namna jinsi zinavyokuwa zinaendelea, ndo hizo tunaziita fundamental. Kwa mfano, kuna taarifa labda kama hizo nilizokuwa nakupa mfano hapo, idadi ya watu walioajiriwa na idadi ya watu ambao hawajaajiriwa. Hiyo ni taarifa ambayo tunaita fundamental. Ni taarifa ambayo ina moja kwa moja inaleta effect kwenye uchumi, kwenye pesa ya nchi fulani. Tuanze na nchi ya Tanzania kwa mfano. Tunaposema kwamba nchi ya Tanzania watu wameajiriwa wengi kwenye sekta labda binafsi pamoja na serikalini, maanake hiyo ni nzuri kwa pesa ya Tanzania kwa sababu itasababisha pesa itazunguka, watu wengi watakuwa na uwezo wa kufanya manunuzi. Kwa watu wanaouza, wafanyabiashara watapata hela kwa sababu wateja watakuwepo, kwa sababu watu wengi wameajiriwa, hela inazunguka. Unaona, lakini hiyo ni fundamental, yani huwezi kuipima isipokuwa ni lazima upate data halisi. Kwa fundamental ni data, kunakuwa kuna mjumuisho wa data pamoja na news. News kama news, kwa sababu news na yenyewe ni fundamental. News ndio hizi habari mbalimbali. Umesikia mara leo Trump amesema anawawekea vikwazo labda China vya kiuchumi. Hizo ni news ambazo zote zinapelekea currency fulani kupanda thamani ama currency fulani kushuka thamani. Hizo zote hizo zimewekwa katika fundamental methods, na kiukweli hii ni mbinu ambayo haitumiwi sana fundamental, lakini matrader wengi ambao wamefanikiwa sana wakubwa, hii ndio mbinu yao ambao wanaitumia kupiga hela. Matrader wengi sana, hii ni mbinu ambayo kuna siri sana kwenye hizi mbinu za fundamental, kwa sababu watu wengi matrader ambao wamefanikiwa na wameandika vitabu, wengi wameiandikia vitabu hizi habari za fundamental na namna gani unaweza ukatrade fundamental. Na fundamental sio trade ya kutrade kila siku. Umeona? Yani sio trade ya kutrade kila siku, kwa sababu sio kwamba kila siku kunakuwa kuna hizo sentiments au hizo taarifa mbalimbali. Fundamental hizi ni trade, yani wenyewe waga wana trade unakuta mwezi hadi mwezi, au sometime ana trade miezi miwili mpaka baadaye miezi tena miwili mitatu. Ni zile taarifa, na kuna matrader wengine ambao hao ambao wamefanikiwa sana. Yani kiukweli mimi kwa kufanya kwangu analysis nimewaona matrader wengi ambao wamefanikiwa wakubwa, au ambao wengi ni wazee wa huko Ulaya. Wengi ni traders ambao wana trade fundamental, wanatumia fundamental method na hawatrade kila siku. Wana trade kama kuna trader mmoja ambaye yeye huwaga ana trade style yake, ana trade pale ambapo central bank wata release, watapunguza au watapandisha zile interest rate au riba. Kwa kuna anaitwa nani, nimemsahau jina lake, lakini kuna traders wa namna hiyo, na hapa kwenye fundamental ndo watu wanapotajirikia sana, kwa sababu hii ni sehemu ambapo una trade kwa taarifa maalum, taarifa sahihi, lakini hizi taarifa hazipo kila siku. Umeona, kwa mfano kama benki kuu kushusha au kupandisha riba huwaga sio kitu kinatokea kila siku, kwa mwaka inaweza kutokea mara moja au mara mbili katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo kuna traders ambao huwaga wenyewe wana trade tu hizo, wanasubiri tu hiyo hiyo, kwa sababu impact yake pia ni kubwa. Kwa mfano hiyo interest rate ikishushwa au ikipandishwa, impact yake inaweza kukaa hata miezi 6 sokoni. Kama impact yake ni kushusha soko, basi soko linaweza likashuka hata miezi mitatu minne linashuka. Umeona? Au kama impact yake itasababisha price ipande, price inaweza kupanda kwa muda mrefu sana, inakuwa tu inapanda. Ni zinakuwa zina impact kubwa sana, na hizo ndo zinaitwa fundamentals. Umeona? Na hapo Ni utatakiwa usome vitabu sasa ili uweze kuelewa. Kuna vitabu vyake ambavyo ni vitabu maalum vinavyozungumzia fundamental trading ambavyo ukivisoma basi vinaweza vikakusaidia wewe ukaelewa forex kupitia hizo mbinu za fundamental, na ukawa ni trader ambaye una trade style yako ikawa ni fundamental, kwa sababu unakuwa sio trader ambaye unaingia kila siku kutrade, wala huna haja ya kufanya sana analysis na uchambuzi kwenye machati. Wewe unakuwa unafuatilia vile vyanzo au sehemu ambazo kunakuwa kuna taarifa maalum zinatoka za kiuchumi. Kwa kuna mambo mengi huko kwenye fundamental, ikiwemo ni pamoja na kuzifuatilia organization zinazosimamia hizi mambo haya kama ya forex, mambo ya crypto. Kunakuwa kuna organization zao ambazo huwa zinakuwa na zenyewe zinatoa taarifa maalum. Kunakuwa tu labda kuna website zao unakuwa unafuatilia. Kwa mfano kuna organization inaitwa SEC ya Marekani, kuna organization ambayo inasimamia mambo ya cryptocurrency, kuna organization inazungumzia mambo ya inasimamia mambo ya commodity trading inaitwa CFTC. Hizo zote ukiwa unazifuatilia huko ndo fundamental trading, kwa sababu huko ndo wenyewe unakuta labda wanaweza wakatangaza au CFTC labda wameibani kampuni fulani au wameishtaki kampuni fulani, maanake moja kwa moja ile kampuni stock zake zinaenda kuporomoka. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unafuatilia fundamental, ukishaona tu taarifa unajua nini kitakachofuata, kwa sababu unajua hii ni taarifa mbaya kwenye hii stock unayo trade au hii ni taarifa nzuri kwenye hii stock. Na ukishaona hii ni taarifa nzuri, maanake ujue price itapanda, unaenda kubuy, na kama ni taarifa mbaya price itashuka, unaenda kusell. Kwa hiyo kwenye fundamental trading kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa utumie muda na lazima kweli, kama sio mtu wa kujisomea na kusoma soma, hapa patakuwa pagumu sana kwako, kwa sababu unatakiwa uwe ni mtu wa taarifa na data, ndio utaweza kutoboa kwenye fundamental trading. Hapo utakuwa ushanielewa kwenye fundamental. Tunakuja sasa kwenye mbinu ya pili ambayo inatumika sana pia, inaitwa technical analysis au unaweza kusema technical methods. Hizi ni mbinu za kitaalamu ambazo sasa hizo ndo mbinu ambazo unatakiwa uwe kwenye chati kama hivi, muda mwingi uwe unafanya analysis kwenye chati yako na uwe kuna mbinu zake sasa ndani yake imegawanyika technical analysis. Kwa ujumla tunasema ni mbinu za kiteknikali, lakini zimegawanyika. Hizo mbinu zipo nyingi sana, nyingi mno ambazo unatakiwa, sio lazima uzielewe zote kwa sababu zipo nyingi. Kuzielewa zote ni kujiumiza kichwa, ila at least uzielewe baadhi na uzielewe kiundani kabisa deep. Ukishazifahamu basi itakusaidia, utaweza kujua ni namna gani unaweza kutoka. Kwa mfano haraka haraka, kuna mbinu kama support na resistance, unaona, ambao tunakuwa tunapima level ya juu bei ambapo inaenda ina resist na level ya chini ambapo bei pia ina resist. Tukishapata hizo level, manake tunakuwa tunasema kwamba level ya chini ni support level na level ya juu ni resistance. Kwa hivyo price ikifika kwenye resistance kuna possibility inaweza ika drop tena. Tunakuwa tunapima kwa kutumia hivyo vitu, lakini pia tuna mbinu nyingine inaitwa demand and supply. Kwenye technical hapa hapa tuna mbinu sasa official ambayo ni demand na supply. Achana na zile factor nilizokuambia za demand na supply kuwa ndo factor kubwa inayosababisha hiyo. Sasa ni kwenye generally, yani generally demand na supply ndo vitu vinavyosababisha price ipande au ishuke, lakini ndani ya demand na supply nimekwambia kuna mbinu zinazotumika kuna vitu ambavyo vinavyosababisha kuwe na demand au kuwe na supply, na hivyo vitu tunavipima kwa kupitia mbinu ambazo zimegawanyika katika makundi mawili, fundamental na technical. Lakini tukija kwenye technical tunamkuta tena demand na supply akiwa kama mbinu ya technical. Sasa umeona hapa ni mbinu ya technical ambayo kuna namna yake jinsi ya kupata level ya demand. Kwa mfano kama hapa kwa haraka haraka kuna level ya hii hapo juu ni level ya supply hii. Kwa kunakuwa hizo ndo technical, tunakuwa tunaangalia, tunajua kabisa kwamba price ikishuka kwa nguvu sana, tunajua hapo hiyo ni supply level, kwa sababu price imeshuka kwa nguvu, yani hakuja kuwa na resistance ya buyer, hakuja kuwa na buyer kabisa. Kwa hivyo tunaimark, na hivyo hivyo kinyume chake, tukiona sehemu ambapo buyer na wenyewe wameshoot kwa nguvu sana, basi tuna mark kama level ya demand, hii ni supply level. Umeona? Kwa hiyo kuna mbinu nyinginezo nyingi sana ambazo zipo kwenye technical. Kuna mbinu kama head and shoulders, kuna mbinu, kuna indicators kwenye technical. Hapa ndo kuna vitu kama indicators, kama ushasikia, ni vitu ambavyo na vyenyewe vinatumika kuweza kupima uelekeo au direction ya price, na vinakuwa vinatumia mathematics tofauti tofauti kuweza kufanya kazi yake zinazofanya. Lakini indicators zote zina base katika mbinu za technical, kwa sababu pia hizi ni technical. Kwa mfano ukiweka, kwa mfano kuna hiyo market session inakuonyesha session zote za jinsi zinavyoenda, zinavyobadilishana na kila kitu.
Kwa hiyo hii ndo tunasema kwamba technical analysis, unafanya uchambuzi wa kiteknikali. Umeona? Lakini katika yote haya sasa, kitu cha msingi ambacho unatakiwa kuwa nacho wewe ambacho kitakusaidia wewe kuweza kuielewa hii biashara kwa muda mfupi bila kupoteza muda ni kwamba katika hizi mbinu zote hizi fundamental pamoja na technical, hakikisha, ngoja nitoe kwanza hizi indicator ya katika hizi mbinu zote hizi za fundamental pamoja na technical methods, kuna vitu vya muhimu sana hapa ambavyo unatakiwa uvielewe, kwa sababu mimi nakupa dira au direction ya wewe kuweza kuitako hii biashara kwa muda mfupi. Kwa hiyo hapa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuonyeshe. Hizi mbinu zote mbili zinatakiwa zihakikishe unapojifunza wewe, jifunze vitu vyote unavyotakiwa kujifunza, lakini hakikisha kuna kitu kinaitwa market manipulation. Hii hapa katika hizi mbinu, kila mbinu hakikisha mbinu yoyote unayojifunza iwe ni fundamental au ni technical, hakikisha una master market manipulation, kwa sababu katika hizi mbinu zote vipo vipengele vya market manipulation. Usipoelewa hii market manipulation ni sawasawa na bure. Hata ukijifunza hizi technical na fundamental ukazielewa vipi, bado itakuwa ngumu wewe kuchukua hela kwenye haya masoko, kwa sababu haya masoko yanaendeshwa na hizi manipulation zinazofanywa na hao mabenki na hao big players wengine. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano ninavyokuambia fundamental, labda inaweza katoka news ya employment, watu wengi wameajiriwa katika nchi ya Marekani, ambao siku zote tunajua kwamba ikitokea hiyo news basi USD anaenda kupanda thamani dhidi ya GBP au Euro. Lakini unaweza ukashangaa imetoka hiyo news ambayo inaonyesha kabisa kwamba USD anaenda kupanda thamani, lakini unaenda sokoni unaikuta USD anashuka thamani tena kwa nguvu, na hiyo inatokea most of the time. Kwa hiyo hiyo inasababishwa na nini? Ndo hichi kitu kinaitwa market manipulation, ambacho katika mbinu yoyote utakayoisoma kwenye technical na kwenye fundamental, hakikisha hiyo mbinu yako inaheshimu au inaelezea market manipulation. Of course mbinu nyingi zimeelezewa pamoja na market manipulation, zimewekewa hii mada ya market manipulation, kwa sababu katika kila mbinu almost zinafanyika hizi manipulation. Umeona? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sasa vya kuweka kama hints kwamba hakikisha unapokuwa unajifunza hizi, unapojifunza technical na fundamental, ujue kabisa kwamba lazima nijifunze market manipulation, niielewe tena kiundani, ujue ni namna gani wanavyofanya manipulation ili uepuke kufanyiwa manipulation. Usipojifunza hii, maanake kila siku utakuwa unafanyiwa manipulation na itakuwa ngumu kuchukua hela. Umeona? Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye una muda, hii fundamental methods zinakufaa. Kama una muda wa kuweza kujisomea, kuna vitabu vingi hapa kwenye fundamental, lazima usome vitabu hapo, hakuna ujanja. Umeona, unasoma tu vitabu, kuna vitabu vyake ukivisoma, ukivielewa, basi unaweza ukafanya na unaenda kufanya practice kwenye masoko. Umeona, kwa sababu una uwezo wa kufanya practice, unafuatilia hizo taarifa mbalimbali, unaangalia soko lina react vipi, unakuwa unajua, unaweka rekodi kwamba okay, ikitoka taarifa hii soko lina react hivyo, unajua hiyo taarifa inatoka kila mwezi au kila mwaka, unakuwa unainote, unajua unakuwa una trade kwa vipindi au kwa nyakati kama namna hiyo. Fundamental trading ni trading fulani ambayo ya kistaa sana, yani haina yani haikuchukulii muda mwingi ukiwa umeshaielewa, lakini wakati wa kujifunza lazima uwe na muda, uipe muda ujifunze. Lakini technical hii ni kwa wale ambao kama unataka kutrade every day lazima uwe na mbinu za technical. Hauwezi kutrade kila siku kwa hizi fundamental, sababu fundamental hazipo kila siku. Kwa hiyo kama unataka kuwa day trader na una interest ya kutrade every day, basi technical hapa hauwezi kuachana na technical, lazima ujifunze technical methods. Lakini kama una muda zaidi pia zote mbili kuchanganya ni vizuri, kwa sababu ukiwa unazo zote mbili inakusaidia kuweza kupata direction ukiwa kwenye haya masoko. Lakini kitu cha kuweka kwenye akili yako ni kwamba hakikisha unajifunza hizo mbinu na unajifunza market manipulation, sababu market manipulation hii ndo imeshikilia masoko yote almost. Kila soko, iwe ni stock, iwe ni commodity, yote yanafanyiwa manipulation. Kwa hiyo usipoelewa manipulation itakuwa ngumu bado kufanikisha. Kwa hiyo hapa nilikuwa nakupa kama overview ya nini cha kufanya tunapoelekea kwenye huu mwaka wa 2025, ili Kama una nia na bado umekuwa unataka kujifunza biashara forex alafu bado hujui ni wapi pa kuanzia, basi hakikisha unajifunza fundamentals pamoja na technical methods kama una muda. Lakini kama unataka kuwa sniper kwenye fundamental, hapa ndo sehemu yake. Unakuwa unafuatilia taarifa mbalimbali, ikitoka unaenda una snipe, unapiga hela zako, unatoka tena mpaka taarifa nyingine. Lakini kama una muda na unataka kufanya hii kama kazi ya kila siku, basi hakikisha una base na technical methods ambazo kiukweli zinahitaji muda, lakini kuna namna ambayo unaweza ukazifanya kwa muda mfupi. Na kitu cha kwanza kabisa ni kuchagua mentor, kutafuta mentor ambaye anaweza akakuelekeza ukaelewa ndani ya muda mfupi sana. Hapo ndo watu wengi waga wanafanya makosa. Unakuta mtu anafundishwa na mtu ambaye yeye mwenyewe hajui jinsi gani ya kupunguza vitu na kwa sababu vitu hivi jinsi vilivyo kwenye kitabu ukisema uvisome ni mzigo mkubwa sana ambao kuna mambo mengi sana ambao unatakiwa umpate mtu ambaye atakurahisishia na ata break down ili wewe uweze kuelewa kwa urahisi. Unaona? Kwa sababu masoko pia yamebadilika. Lakini pia kitu kingine lazima umpate mtu ambaye ni muelewa, anajua kwamba masoko haya yamebadilika. Vitu vingi ambavyo vimeandikwa kwenye vitabu vya miaka ya 70 na 90 na sijui mwaka 2000, 2000 na ngapi, vingi havifanyi kazi sasa hivi kwa sababu mfumo wa masoko kiujumla umebadilika. Unaona? Kwa sasa hivi kuna system au style mpya ambayo ipo sokoni ndio inayofanya kazi, na ili uweze kuelewa lazima umpate mtu ambaye ana uwezo au anafahamu, ana experience na anatengeneza hela kwenye masoko. Umeona, ili aweze kukuelekeza kiurahisi namna gani wewe unaweza ukapata hela. Lakini kabla hujafika huko, hakikisha wewe mwenyewe tayari umepita pita huku na huku, umesoma soma vitabu hivi na hivi, umeelewa elewa vitu kidogo, ili ukija hata kwangu mimi, manake tayari unakuwa una idea, inakuwa rahisi mimi kuweza kukuweka katika mstari unaotakiwa na kukupa mbinu ambazo ni za kisasa. Umeona? Yaani haya masoko yamebadilika, mbinu nyingi ambazo zimefundishwa miaka ya nyuma, zimewekwa kwenye vitabu vya miaka ya nyuma. Sasa hivi ni ngumu kupata hela kwenye masoko kwa kupitia mbinu zile, kwa sababu zinafanyiwa manipulation, na hivyo imesababisha zimeibuka mbinu mpya ambazo bado hazipo kwenye vitabu vingi sana ambavyo vipo huko kwenye media mbalimbali. Kwa hiyo ukitaka kumaliza hilo tatizo kabisa na kujifunza hii biashara kwa muda mfupi sana, hakikisha unamtafuta mentor ambaye anapata profit. Unathibitisha kabisa wewe mwenyewe kwamba anatengeneza profit, anapata faida, na huyo ndo anaweza akakusaidia. Lakini tu sio anapata faida, make sure umemfuatilia, umefuatilia baadhi ya labda madarasa yake, au umepata access ya kumuona anavyofundisha, ili ujue kwamba kama akikuelekeza unaweza ukaelewa, au kwa sababu mtu mwingine anaweza kawa ni anajua anatengeneza faida, lakini ni ngumu kukuelekeza wewe, hawezi kukuelekeza wewe kwamba unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo masoko ya sasa hivi ni tricky, na ukiwa umeenda tu ile basic huwezi kutengeneza hela, utajikuta unafanya mambo yale yale na kila siku unapata hasara zile zile. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa, na nilikuwa tu nakupa hiyo overview. Asante sana kwa kunisikiliza. God bless your hustles.